Kesi hiyo namba 95 ya mwaka 2020 dhidi ya Agnes Damian inaelezwa kosa hilo alilifanya mwezi Juni tarehe 18, 2020 baada ya kumtuhumu mtoto wa mume wake aliyekuwa akiishi naye kuwa amempiga mdogo wake ambaye ni mtoto wake, kisha kumvizia usiku akiwa amelala na kumfanyia ukatili wa kumkatakata kwa wembe sehemu mbalimbali za mwili, ambapo kesho yake alipelekwa hospitalini na kulazwa kwa siku 8. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kigoma Eva Mushi amesema mahakama imemtia hatiani mshtakiwa huyo kwa mujibu wa kifungu cha 225 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2019 baada ya kuridhishwa na ushahidi uliowasilishwa na mashahidi sita ambao ni mtoto aliyefanyiwa ukatili, baba wa mtoto na mama mzazi wa mtoto, jirani, daktari pamoja na askari wa upelelezi kutoka jeshi la polisi. Kabla ya hukumu hiyo, upande wa jamhuri uliomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wakina mama wenye tabia ya kikatili kama hiyo, huku mshtakiwa alipoambiwa kujitetea akaiomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa yeye ni yatima na ana watoto wawili, kati yao mmoja akiwa na umri mdogo. Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.